Usiku tarehe 30 ulikuwa ni usiku wa aina yake kwa wafanyakazi wa Royal Village pamoja na Hotel Esperanza, na kilichokutanisha zaidi ni kusherehekea kuingia mwaka mpya, yani mwaka 2023. Mengi yamefanyika usiku huo, ambapo tulishuhudia burudani nyingi sana ikiongozwa na band ambayo ilikuwa ikitumbuiza usiku huo, lakini pia tulishuhudia tukio la ukataji keki lililoongozwa na management yenyewe. Mkurugenzi wa Royal Village pamoja na Hotel Esperanza Bwana Melei Shabiby alizungumza na wafanyakazi usiku huo na kuwasihi mambo mengi sana, yakiwemo wafanyakazi kuwa na nidhamu pindi wawapo kwenye majukumu yao, lakini pia wafanyakazi kuishi kwa upendo, kutambulisha misingi mipya ya kazi kwa mwaka 2023 pamoja na mambo mengine mengi. Sio hivyo tu, lakini pia tulishuhudia uongozi ukiwakabidhi zawadi baadhi ya wafanyakazi waliofanya vizuri kwa mwaka 2022. Of course, ilikuwa ni party moja ya aina yake. As usual, kwenye mic naitwa Rami Ramsey, stick around na Ngasa TV kuona matukio yote ambayo yaliendelea usiku huo.
Kama ningeweza kuzirudisha siku nyuma, hata magoti ningepiga ili Karibu. Ukitoka kwenda kule kwako. Asili.
Kristo. Ila hii mic wangekuwa na sanitize utaambukizana corona sasa. Kaeni tu. Naomba, bahati mbaya wakati naandaa sherehe nilikuwa sifahamu na nimepata mwaliko jana nadhani rasmi. Naomba tusikilizane kidogo jamani. Naongea haya kwa sababu tunakutana mara chache sana hivi. Kwa hiyo nilikuwa sifahamu kama kuna sherehe. Namshukuru ndugu yangu Gadi Chuma cha Reli ametoa kreti 10 zinatosha kwa hakika. Ingawa sijaziona. Sasa kwa kuwa mmeniita wenyewe nitasema leo. Nilimtahadharisha ndugu yangu Sam na Viki kwamba mkiniita nitasema. Nilikuwa nakwepa, mmenilazimisha. Naomba niwaambie mambo makuu matano kwa sisi binadamu. Kwanza, kuzaliwa, kuishi na kufa. Kwenye kuishi ndio tupo sisi sasa. Na utu wa mtu ni kazi. Jitu lolote ambalo halitaki kufanya kazi, hilo sio jitu, yani hilo ndio nyani, punda, ng'ombe. Kwa hiyo utu wa kitu ni kazi. Na kwa bahati mbaya hapa kwangu tunapofanya kazi, hapa kwetu sorry, hakuna bora kuliko mwenzie kwa sababu tunategemeana. Yaani hapa wewe ukiwa kitengo hichi usije ukajiona bora kuliko, yaani wote kwetu ni kitu kimoja. Kama vidole tu hivi. Bila hichi hauwezi kushika mkono, bila hichi hauwezi kushika kichwa. Kwa hiyo kwa wale ambao labda katika mwaka huo na miaka iliyopita mliumizwa, kunyanyasika, tunaanza upya, sawa? Na wengi wenu najua sio mtu wa majungu. Hata kiongozi aniita majungu, nikiona yamekaa vibaya namkosoa. Kuna rafiki yangu jana aliniletea moja, nimeona kacheka kule. Sasa kila kampuni ina mipango yake. Sisi Royal Village Hotel sasa tushaanza kutanuka. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mipango. Lazima hili nisema nitaongea sasa. Mipango ni si kuwa na majengo mengi au maamini, pia hata rasilimali watu, yaani nyinyi pia ni lazima tuwaweke katika mipango. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, kazi ni kama nyani. Nyani ukizaa mtoto anajishikia. Nyani alishiki mtoto, alibebi.
Hiyo ili kazi kupende, wewe lazima uipende na uishikilie. Kwa hiyo tunapoenda huu mwaka 2023, nguvu zangu zote mimi na management tumeweka kwenye wafanyakazi. Na wale wapya wala msibabaike na watu utasikia hapa pagumu kweli, mtu ana miaka 12. Yeye ameshindi pagumu na miaka 12. Wanawakatisha tamaa tu hii. Kwa hiyo mimi nasema ili ufanye biashara lazima kuwe kuna ardhi, kuwe kuna mtaji, kuwe kuna watu. Ardhi tumepata, mitaji at least ipo na watu ndio nyinyi. Kwa hiyo bila hiyo vitatu hakuna biashara. Na hii biashara inatusaidia sisi kidogo, lakini wako bodaboda, wako wanauza mkaa, wako nini. Kwa hiyo nyinyi mkiharibu hii mnaharibia kundi kubwa. Mnanielewa? Kwa hiyo naomba tushikamane, tuwe timu moja. Mimi namlipa Teso, lakini Teso ananiita ni Chachu. Sasa unashindwa kuelewa Chachu ninalipata mtu au lina meza. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo na viongozi nyinyi mkisemwa mnavumilia, ile akizidi unamuita kijana, hebu bwana punguza. Sio mnaanza visa majungu nini, hapana. Kwa hiyo mimi naomba tuaidiane hapa. Mwaka huu tunakwenda vizuri eh? Haya, na mimi namuomba Gadi na HR basi na maswali hayo yaangalie kwa haraka. Maana sasa natiaka ubaya tu. Kama na watu wana maagizo tukachukua ya fulani lipeni ya mwendi. Tulikuwa tuna baraza la wafanyakazi, lakini lile leo nimelivunja rasmi, halipo, tutatengeneza jipya. Baraza gani halijawahi kukaa kumtetea mtu wala kumsimamisha mtu. Yaani hilo halipo, yaani ni vampire. Ndugu yangu pale chini ya balozi kaniuliza swali, nimeshindwa. Mfanyakazi bora anapatikanaje kutokana na sisi? Nikauliza baraza hilo mlichagua, hawajui. Kwa hiyo leo nitatoa wangu naye muona mimi. Kwa sababu tulisema hapa watu wasikuzwe. Maana kama mimi niajiri mtu, watu wanasema tu jamaa anatembea kwa malingo. Tena viongozi wanataka nimsimamishe anatembea kwa malingo, akasema hapana, ulete makosa. HR utaniletea mmoja wewe ona na wafanyakazi na wataita mtu amefanya kosa la kupigana, uasherati, uwizi, hatuivumilii. Kwa sababu hapa kuna viongozi wanaoa kila wiki, wanaoa wahudumu hapa. Hicho sitakivumilia. Huku tunafanya na dada za watu, wake za watu, wadogo za watu, kaka za watu, waume za watu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna nidhamu hapa ndani. Katika jambo ambalo nitakuwa nalo mkali ni hilo ukosefu wa nidhamu. Na nyinyi dada zangu, hamna huko nje mpaka yaya matapeli zetu huko gani? Sheria za hoteli zinatamka wazi kabisa, nadhani mnajua hiyo. Kwa hiyo baada ya hivi, mimi leo nitatoa zawadi kwa watu tofauti kabisa. Mimi kwa upande wangu, mfanyakazi wangu bora ni yule ambaye amekuwa anaongoza kwenye mauzo kila mara. Na ni mtu ambaye nilikuwa namtamani akosee nimfukuze, yeye anajua kwa nini. Kwa hiyo kwangu mimi mfanyakazi bora kwa angalau ni Viki, na kuomba la Viki. Hii nimejitahidi kidogo kwa sababu nimestukizwa na kakangu balozi. Kuna maana sidhani hata kama mliandaa, na bahati mbaya mmeleta tena mgeni rasmi mdogo wangu, nikasema hapa tunakaa tunajipendelea, sijui mmemchaguaje. Au mzee unawapaga posho kidogo. Kwa hiyo Viki nimempa cheki ya milioni 2, kama unaweza kushindwa kutoa msinune, Viki yumo hata kwenye hii kuandaa yenyewe Viki ame play part. Lakini mwingine si mfanyakazi bora ila mvumilivu. Maana yake gari hajalipa, mimi namgombeza yeye.
Sijui Saidi mdogo wangu hajanikopesha na mgombeza yeye. Yaani yeye anagombezwa tu. Uwe kwema, ukiwa kwema tuko wote, ila kukiharibika naye si mwingine amependeza leo. Hebu Masanja njoo kidogo. Huyu bwana angekuwa kama fulani, hamna mtu angebaki kazini. Lakini anajitahidi kidogo. Ila sasa hivi nataka uwe kidogo una vimajungu tu tutajua. Yeye anapata milioni 1 na 500,000. Lakini cha mwisho sasa kwenu, bahati nzuri wengi humu mna umri mdogo. Tuache ile tabia ya kwamba kufanya kazi lazima usimamiwe au kazi nzuri lazima aje Mkenya au Mzimbabwe. Huo ni utumwa. Kwa nini sisi tushindwe? Sam tunaye, lakini Sam kishakuwa mdogo, kishamuoa pale Neema.
Huyu dada nimemwona kwa kipindi kirefu sana hapa. Si kwamba hakutani na changamoto, anakutana nazo na ni katika sehemu ya kazi, mvumilivu na anafanya kazi yake. Nafikiri ndio maana yuko mpaka leo. Si kwamba anatumia uchawi au ni ndugu yake na mkurugenzi, si ndio? Sasa mimi dada nitakupa 300,000 sasa hivi tukitoka hapa, ndio nikikusahau wengine, sawa eh? Mkurugenzi, unataka kumuongeza chochote? Haya, 600,000 jumla, mimi nitakupa 300,000. Maanake na alisahaulika kidogo. Pia yuko dada mmoja ningependa kumpa mimi shilingi 200,000 leo. Sijui tabia zake, lakini nimemwona Royal muda mrefu. Yuko dada mmoja bonge bonge hivi, anaitwa Fina. Ndio huyu, manake nimetajiwa jina nikataka nione na sura yake, ndio huyu. Huyu nitamkabidhi Masanja, usiku huu utaenda kulala zawadi yako, sawa? Hii sio ya ahadi, utapewa keshi. Kwa hiyo ningependa kuambia kitu kimoja. Muwe watulivu na muwe wasikivu kazini. Kudumu kwenye kazi ndio sifa ya mfanyakazi. Ukirukaruka hata unapoenda sehemu nyingine unaulizwa ulitoka wapi? Ah, nilifanya sehemu fulani miezi miwili, miezi mitatu. Watu lazima wajue kwamba wewe una shida, ndio maana huwa huwezi kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Umeelewa? Basi mimi niwashukuru, nafikiri hakuna mengi. Nani MC ungeacha watu sasa wale bata, au sio? Hakuna haja ya mambo mengi tena kuongea ongea, sasa inatosha. Kwenye swala la kuongea mimi ndio nitakuwa wa mwisho. Tufunge sasa, watu wafunguke.